Mimi ninachosema ni kwamba wale wakuu wa shule ambao hizi shule ambazo hazijakamilisha miradi yake, kwa mfano shule ya Mapinduzi, shule ya Lubele, shule ya Kasumulu, Uhuru, Mababu, yani wapishe majukumu yale ya ukuu wa mwalimu mkuu. Tufanye kwanza uchunguzi, na nitaleta timu yangu ya TAKUKURU kutoka mkoani, italetwa hapa. Sawa? Timu ile ya ujenzi iliyoko hapa itachunguzwa yote kwa kutumia timu zetu kuja kufanya kazi. Kwa maana wewe bwana na nyie wote tunataka tujue mlolongo wa upokeaji vifaa, namna ambavyo mlivyokuwa mnawapata hawa watu, lakini kwa nini mradi umechelewa mpaka leo na wala hamjasema mpaka leo hamjakamilisha mradi. Lakini pia kuna mtu anaitwa engineer, wale mainjinia wale wawili ambao wewe na mwenzako yule yuko wapi? Nyinyi hapo mtasimama, hatuwafukuzi kazi. Mimi sio kazi yangu kufukuza watu kazi. Mimi nasema msimame majukumu yenu kwanza. Sawa? Tunaleta timu itachunguza, ikiwa clear mnarudi majukumu. Hatuweki mtu mwingine. Ila natoa timu pia kutoka mkoani kuanzia leo rasmi wanafika kupiga kambi hapa. Sitaki mimi kashfa kama hii. Kwa kuna mtu ambaye afisa manunuzi ambaye ameshindwa kusimamia utaratibu mzuri na kushauri vizuri halmashauri kuweza kukamilisha hii miradi kwa wakati, nao watasimama kwanza. Ambao kuna afisa manunuzi, mainjinia wawili, maafisa manunuzi na yoyote ambaye atakayekuwa amehusika, watakaombaini kwamba naye ni mhusika, watasimama kwanza majukumu yao. Ni zaidi ya milioni 100 takribani 82 zimepelea kwenye ukamilishaji wa miradi wilaya ya Kyela, milioni 182 laki mbili kama na 22,600 zimepelea kukamilisha miradi ya Kyela ambayo itakiwa ikamilike tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2023. Mpaka leo tarehe 22 mwezi Septemba au mwezi wa 9 mwaka 2023 mradi haujakamilika. Lakini jambo lingine, kuanzia leo hakuna mtumishi yoyote wa halmashauri hii ambaye anahusika na masuala ya ujenzi kusafiri. Kwa maana ya kwamba na ile asilimia 40 kwa 60 ndio ilikuwa asilimia 40 inakwenda kwenye maendeleo, asilimia 60 inaenda kwenye matumizi ya kawaida. Zitabaki posho za waheshimiwa madiwani tu, watumishi wengine marufuku kulipwa posho, hela zote zije zimalizie haya majengo. Kwa maana asilimia 5, asilimia 10 itarudi huku ikamilisha haya majengo ndani ya siku 20. Tukishakamilisha wataendelea na posho zao kama kawaida. Lakini kwa sasa sihitaji mtoto alipwe posho na wala kusafiri mpaka ya majengo, na wakuu wa idara wote wapangiwe hapa wakishirikiana na watu kutoka mkoani, wapangiwe wapige kambi kwenye haya mashule, tukamilishe hizi shule zote zilizoko zaidi ya 6 ambazo bado zina changamoto.